Vyanzo vya kijasusi vya Marekani vimesisitiza kuwa puto lililodunguliwa siku ya Jumamosi lilitumiwa na jeshi la China kwa ajili ya ujasusi. Maafisa ambao hawakutajwa majina waliliambia gazeti la Washington Post wanaamini kwamba puto kama hizo zilitumika kukusanya taarifa za kijasusi kwenye maeneo yanayohusika kimkakati, ikiwemo ni pamoja na Japan, India, Taiwan na Ufilipino. Maafisa wa China tayari wamekanusha kutumia puto hizo kwa uchunguzi. Afisa mmoja liliambia gazeti la Washington Post kwamba jumuiya ya kijasusi ya Marekani inaamini kuwa baadhi ya puto hizo zilikuwa zikisafirishwa kutoka Hainani, kisiwa cha kusini mwa China, ambacho kina kambi ya jeshi la wanamaji. Ikimnukuu afisa mkuu wa utawala wa Biden ambaye hakutajwa jina. Habari za CBS zilithibitisha kwamba jumuiya ya kijasusi ya Marekani inaamini kuwa puto hilo ilikuwa ni sehemu ya mpango wa uchunguzi wa angani unaoendeshwa na jeshi la ukombozi la watu kutoka Hainan. Siku ya Jumatatu Marekani ilitoa taarifa kwa nchi washirika 40 kuhusu madai ya ujasusi. Afisa mkuu wa utawala wa Biden alithibitisha kwa CBS News. Katika muhtasari huo, naibu katibu wa jimbo Wendy Sherman pia alifichua puto moja ilizunguka sayari mnamo mwaka 2019, ikisafiri juu ya Hawaii na Florida kulingana na afisa utawala wa Biden. Kundi la viongozi wa bunge la Congress na Marekani wanaohusika na kusimamia masuala ya kijasusi ya kitaifa, wanaojulikana pia kama genge la wanane, watafahamishwa kuhusu maendeleo siku ya leo Jumatano na Congress itapewa taarifa siku ya Alhamis. Wiki iliyopita Pentagon ilisema puto la pili la kijasusi la China limeonekana juu ya Costa Rica na Venezuela. Kupatikana kwa puto hizo zinazodaiwa kuwa za kijasusi kumesababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya Marekani na China.